Idadi ya mauzo katika soko la hisa imeongezeka wiki hii ikiwa imeongezeka kutoka bilioni 2.4 hadi bilioni 106.87. Hili ni ongezeko la zaidi ya mara 44. Ukiangalia pia idadi ya hisa ambazo zimeuzwa na kununuliwa katika soko nayo pia imeongezeka kutoka milioni 2.7 hadi milioni 8. Na kampuni tatu ambazo zinaongoza katika idadi ya hisa ambazo zimenunuliwa na kuuzwa katika soko ni pamoja na TBL, Tanzania Breweries kwa asilimia 87, CRDB Bank kwa asilimia 11.6 na NMB Bank kwa asilimia 0.67. Ukiangalia pia idadi makampuni matatu ambayo yanaongoza kwa ongezeko la bei ya hisa zake ni pamoja na Uchumi Supermarket kwa asilimia 16, KCB Bank kwa asilimia 5 na Acacia Mining kwa asilimia 2. Ukiangalia idadi ya mtaji wa soko nayo imeongezeka kwa pointi 2 kutoka trilioni 22.3 hadi trilioni 22.5. Idadi ya mtaji wa makampuni ya ndani nayo imebaki kwenye kiwango kile kile kwa cha trilioni 9.8. Kiashiria cha soko kwa ujumla kimepanda kwa pointi 13, kikiwa kimechangiwa kwa kiasi kikubwa na makampuni haya matatu ambayo nimeyataja kwa ongezeko la bei ya hisa zake pamoja na Uchumi Supermarket, KCB na Acacia, lakini pia na East Africa Breweries na Jubilee Holdings, ikiwa kwamba ongezeko ya bei ya hisa hizi zilikuwa ni za asilimia kubwa na kupelekea kuongezeka kwa kiashiria cha soko kwa ujumla. Ingawa kiashiria cha sekta mbalimbali katika soko, tukianza na sekta ya viwanda, kiashiria hiki kimeshuka kwa point 65 kikiwa kimechangiwa na punguzo la bei ya hisa za kaunta ya Twiga Cement kwa asilimia 9. Na kiashiria cha sekta ya huduma za kibenki na za kifedha nacho kimeshuka kwa point 13, kikiwa kimechangiwa na punguzo la bei kwenye kaunta ya CRDB kwa asilimia 1.3. Nikirudi kwenye ongezeko la idadi ya mauzo katika soko la hisa, ikiwa kwamba idadi ya mauzo imeongezeka kutoka bilioni 2.4 hadi bilioni 106.87. Hii ni kwa asilimia 97 ilitokea kwenye kaunta ya TBL, yani kwamba asilimia 97 ya idadi ya mauzo ya wiki hii yametokea kwenye kaunta ya Tanzania Breweries, yakiwa yamechangiwa na serikali kuja kuuza hisa zake katika soko baada ya uwekezaji wa muda mrefu kuanzia kipindi cha IPO hadi hivi kwenye wiki hii ambapo bei ya hisa ilikuwa imeongezeka kutoka kipindi cha IPO kwa wastani wa shilingi 500 hadi shilingi 15,200, ambapo ndio bei katika soko ilikuwa imefikia pale ambapo serikali ilikuwa inauza hisa zake. Na inaleta pia hamasa kwenye ajenda ya serikali ya privatization, ambapo ilikuwa inalenga kampuni maalum ambazo ziko chini ya umiliki wa serikali kwa ajili ya ubinafsishaji na kuleta kwenye soko la mitaji kwa ajili ya kukuza mtaji na kuzi restructure hizi kampuni kwa ajili ya kuwa competitive, kwa ajili ya ushindani wa private sector au wa public sector rather. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza kwamba ajenda hii ya ubinafsishaji wa makampuni ambayo yako katika umiliki wa serikali ni ajenda nzuri kwa sababu inanufaisha mwekezaji, ikiwa kwamba serikali yenyewe katika uwekezaji wake imeweza kuvuna kiasi kikubwa cha mtaji, ikiwa ni kwa asilimia 97 ya idadi ya mauzo, ni kwamba ni kama bilioni 106 ya idadi ya mauzo haya yalikuwa kwa upande wa serikali kama mwekezaji. Kwa hiyo ni jambo zuri na tunaendelea kuweka msisitizo kwamba liendelee kuwekewa bidii. Na kwa upande mwingine, soko la hisa limeendeleza huduma ya kununua na kuuza hisa kwenye mtandao wa simu. Huduma hii inapatikana kwa kupiga namba nyota 150 nyota 36 alama ya reli. Tunaendelea kuwahamasisha Watanzania na kuwasisitizia kwamba ni huduma nzuri na kuwakaribisha kujiunga kwenye soko kwa kupitia mtandao wa simu. Na hadi sasa tumepata wawekezaji wapya kutoka wawekezaji 400 hadi 600 kwa wiki hii.
Kwa hiyo imeendelea kupokelewa vizuri na Watanzania, na tunaendelea kusisitiza kwamba ni huduma nzuri ya kuitumia na kuwakaribisha wawekezaji wapya katika mtandao wa simu.